Karibu mwanamichezo. Sakata la Gift Fred bado linazidi kupamba moto zaidi kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akikiri kwamba taarifa zinazosambazwa na zilizosambazwa na afisa habari wa klabu ya Simba kwamba Young Africa walidanganywa si za kweli. Amesema Young Africa hawajadanganya lolote. Kumekuwa na mjadala mkubwa mitandaoni kwamba mabingwa wa nchi Young Africa walitupiga fiksi juu ya wito wa mlinzi wao kutoka Uganda Gift Fred kwenye timu ya taifa ya kwao Uganda The Cranes. Ukweli ni kwamba Gift Fred aliitwa kwenye timu. Angalia Provision Squad slide ya 3, utaona jina lake katika yale majina ambayo yalienda kuchujwa baadaye. Ukiangalia picha ya pili utaona The Cranes wenyewe katika chapisho ambalo ndilo linatumika kama reference kwa wakosoaji. Chapisho linasema final 23 man squad to face Niger, majina ya watu 23 ya mwisho watakaoikabili Niger. Akili ya kawaida kabisa, kama haya ni majina 23 ya mwisho, manake kulikuwa na majina ya mwanzo ambayo Fredi na wengine walijumuishwa kabla ya kuchujwa. Kubaki 23 watakaocheza na Niger. Ukweli ambao unapotoshwa ni kwamba Gift Fred hajaachwa kwa kuwa ni majeruhi, hapana. Ameachwa kwa kuwa kiwango chake kimeshuka sana kulinganisha na hapo awali. Huu ni ukweli ambao hauna kificho kwa kuwa kwenye klabu yake hachezi kabisa. Unakuuzaje kiwango na huchezi mechi za kimashindano? Hata na Asas Djibouti unacheza dakika 45 za mechi moja. Tangu alipocheza mechi ya maonyesho dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo aliingia kipindi cha pili na ile moja dhidi ya Asas Djibouti ambayo nayo aliingia katika kipindi cha pili, hajacheza Ngao ya Jamii, Tanga wala mechi za ligi KMC na JKT. Bin Kazumari, the voice of voiceless, amesema Jemedari Saidi na kufafanua kwa undani zaidi kwamba Gift Fred aliitwa kwenye provision squad na kweli jina lake lipo, lakini baada ya kufanya upembuzi wa majina ambayo alisalia majina 23 ndipo jina la Gift Fred liliondolewa kwenye kikosi cha Uganda The Cranes.